Inakuwaje watu wangu wa nguvu, kama kawa kama dawa, ni presenter Willy na tuko wawili leo na amazing new cameraman mazee and camera lady, sorry. Na leo tuko mtaa, tuko Utawala, kwa kawaida tuko Top Skin, tuko hapa office ya duka lao kubwa. Tuko hapa maeneo ya Utawala opposite Jeshi Camp. Ukiwa town ama ukiwa mahali popote, sema unataka kushukia boss, kushukia wapi?
Tunashukia Naivas.
Naivas Supermarket.
Yeah, unashukia Naivas Supermarket hapo tu around hapo katikati ya Naivas na Shooters straight utapata hapo Top Skin Salon.
Fika hapo Naivas, piga simu kwa nambari ambayo tutakuwekea pale kwenye screen. Please, watu wangu, team African Flag News TV, team Willy, msiniangushe bwana. Mbona mtaki nipate mshahara hii mwezi? Hamupigi simu bwana, hata mkuji. Please, kujeni msupport kijana yetu na mambo itakuwa vizuri tu sana. Ukikuja ukipiga simu ama ukifanikiwa kufika hapa, sema tu umetumwa na Presenter Willy na mambo itakuwa sawa. Ukiwa uko nje ya Nairobi ama uko nje ya nchi na unataka kufanyiwa delivery, piga hiyo simu, utakuwa umeelekewa na mwenyewe na mzigo itaweza kufikia kwa wakati unaofaa. Sawa, ndugu yangu, karibu sana.
Yes. Asante sana baba. Paje?
Tuko sawa, lakini juu ya muda tuelezee ni nini tuko nayo kwenye duka leo.
Tujaonana. Yeah, so pole tujaonana kama siku tatu mbili nne ama sina hiyo.
Nimekuwa makazini kidogo.
Okay, na hata mimi nimekuwa busy.
Kwa tukishughulikia impeachment ya Gachagua. Gachagua must go.
Sema mimi sijasema hivyo. Hiyo si maneno ya Top Skin.
Ehe.
Ni maneno ya director, ya presenter mwenyewe, mimi sijasema.
Ya presenter. Sawa, wandu wa nyumba msikose kuja kununua, si yeye ni mimi.
Haya. Hiyo si ya Top Skin. So, yeah, nimekuwa busy kazi pale na pale, nashukuru Mungu. Lakini sasa leo nimepatikana. Yes. Wacha kwanza niambie wa one two wote products ziko kwa wingi, kuna slimming tea, kuna mafuta za nywele, kuna mafuta za kuichi nywele, mtu anajikuna, mtu anataka shampoo zenye ziko na conditioner yake ndani, mtu akitaka shampoo za dandruff, akitaka wig, akitaka human hair, akitaka dreadlocks artificial, akitaka natural dreadlocks, akitaka sister locks artificial, zote tuko nazo kwa color zote, sizes zote, everything iko. Services zetu unakuja, tunafanya sister locks, tunafanya braid, tunafanya knotless, tunafanya pedicure, manicure, tunatoboa masikio, tunafanya micro shading, tunafanya elastic, tunafanya makeup, everything yote about beauty ama service yote inapatikana kwa salon tuko naye hapa kwa watu tofauti. Yeah.
Kwa hizo vitu zote umetaja, hebu tuambie ni service gani mwanaume anaweza kujia hapa?
Mwanaume anakujia hapa pedicure, kuna wanaume tunafanya pedicure, sasa tuko na pedicure inaitwa spa pedicure. Wanaume tunawafanyia, ni nzuri sana. Kwa miezi 3 unafanya once na miguu yake inakuwa poa. Ukimaliza hiyo mguu itashapiwa vizuri, nails upakwe clear vizuri, ukae neat na ukae msafi zaidi. So hata ukivaa kiatu miguu zake ziwezi nuka baba, utakuwa msafi. So visit shop zetu Top Skin Saloon utatupata na services zote zinataka. Tunanyoa eyebrows za uzi, tunafanya waxing, tunafanya spa pedicure, tunafanya service zote, every service yote unataka tuko nayo. Yeah.
So hebu tuambie kwa kazi maybe umeifanya kwa muda.
Na pia hata nilikuwa nimesahau, nimeletea watu walevi, wanaume wenye wanakunywa pombe, wasichana, mtu amelewa kabisa, niko na dawa unakunywa for 1 day, 2 days ama 3 days, na depend na kiwango gani uko ulevi sasa, umelewa kiwango gani. Kuna watu wamelewa wanaanguka kwa mito, napata tu mtu amelewa hata hawezi kuishi, yaani yeye bila pombe hawezi kusurvive.
Naona next time utatuletea dawa ya mpango wa kando.
So yeah, by the way, mkuje mnunue dawa ya pombe niko nayo.
Hata vile umeanza, wewe unataka watu ambao wakule wapi?
Piga simu zangu zenye ziko hapo, ukuje nikupee dawa. Unakunywa for 2 days, 1 day, kama wewe hujalewa sana, unataka tu kukata hiyo kiu, hiyo ujinga ya kunywa pombe yote. So wewe kuja visit shop,
Okay, by the way, kwa wale watu ambao kwa wale watu by the way wana feel pombe imewaharibu na wanatamani kuiacha ama kuipunguza, ni vizuri mcommunicate na Top Skin.
imewaharibu wakuje, niko na dawa. Yeah, so wewe nitafute, piga simu zangu, utaongea na management yangu ama upige line yangu mimi mwenyewe. Ataweka hapo, ukuje upate dawa. Dawa iko. Unakunywa for 2 days, kienda sana siku 3 kama wewe ni mlevi kabisa, ule yani hata hujielewi kabisa. Kuja baba, utatoa hiyo mambo yote.
Asante sana. So hebu tuambie ni apart from hiyo ni changamoto gani unapatana nazo katika hii kazi
Changamoto. Changamoto ni maisha. Maisha mtu kung'ang'ana na maisha, unang'ang'ana, kila mtu anang'ang'ana maisha yake inuke ende juu, but pia competitors wetu mingi hawataki tuendelee, lakini so tuna maintain na tunaishi nao juu lazima tuishi na binadamu. Binadamu wako hivyo hivyo, ni kuundwa, so hizo ni changamoto, but end of the day lazima uweke mchele kwa meza.
Umesema competitor wako, wewe unafanya nini ndio ukuwe tofauti na wale competitor wako?
Nafanya vitu mingi. Yes, ndio maana naitwa Top Skill. Top Skill yenyewe inajieleza. So vitu mingi. So nafanya vitu mingi. Kitu ya kwanza, unique products.
Yes.
Product zangu ni unique. Yeah, and then service pia zangu ni unique. And then pia nawekeza sana kwa product za clients. Yes, mimi product client yenye anataka ndiye namupa kwa hiyo wakati. Yes, yenye hajafikiria kufikia mimi na kwanza jifikia na nimemletea. So service zangu ziko 100% perfect na zote ziko sawa. Apart from that, mimi hapa kwangu ni open bar. Pombe ni free of charge.
Hmm?
Hiyo narudia, hujasikia?
Bado.
Hapa Top Skill pombe ni free of charge, drinks ni free of charge. Msichana fanya spa pedicure, beba guarana mbili enda nazo. Msichana fanya pedicure, beba Tusker mbili enda nazo. Unataka kunywa home, we kunywa. Unataka kukunywa hapa, drink ziko hapa. Si ndio hizo hapo juu zimejaa.
Okay.
Yes. So drink hapa ni free of charge. Na silipishi mtu na hakuna limit.
Na kwa wale ambao hawakunywi pombe. Kwa wale ambao hawakunywi pombe.
Ati nitakupa glasi moja, hapana.
Kwa wale ambao hawakunywi pombe.
Watu wa kunywa pombe tuna soda ndizo hapo zimejaa baba. Wewe ni malita ndizo hapo za soda. Client anajifungulia anakunywa vile anataka. Yes.
All right.
Akitaka Sprite, akitaka Stone, akitaka Fanta, akitaka yote Coca-Cola zote. Anakunywa free of charge. Na anaenjoy service. Yeah.
Okay. Maisha ni hivyo hivyo.
Maisha ni hivyo.
So, na ni kipi ambacho wewe haupendezwi na hii kazi?
Kitu sipendezwi ni beauticians, ni hairdressers, ni wataki kukua na maisha ya kesho, wanataka ya leo. Na hiyo ni dangerous kwa binadamu yote. Binadamu lazima ukuwe na kesho ama ufikirie kesho, ufikirie tomorrow than today.
Bila kujali utakuwa ama utakuwa, jitengeneza.
Lazima utengeneze kesho yako, hata kama utakuwa, hata kama utakuwa. Lazima binadamu yote ufikirie kesho. Juu kesho ni dangerous than today. Yes. Juu leo usiku umeona siku ya leo, lakini kesho hujaona. Yes. So kuogopa sana kesho kuliko leo. Yes.
Kwa hivyo hiyo ni msemo mzuri watu wangu. Ogopa sana kesho kuliko leo.
Kuliko leo. Juu leo umeona siku ya leo imeisha na macho, so umejitazama, lakini kesho hujatazama. So kesho ni dangerous zaidi kuliko leo.
Kuliko leo.
Yes. Yaani na pia hiyo sana.
Amazing, amazing sana. Okay, Mr. Topskill, kuna watu wanachukulia kazi kwa muonekano tofauti na kwamba ukiwa mtu wa jinsia ya kiume unafanya kazi ya salon, si rahisi uwe na familia ama uwe na mchumba, ama unachukuliwa like wewe ni ngumu sana, maana unajishughulisha sana na wanadada zaidi ama kwa wingi kuliko wanaume.
Yes.
Changamoto kama hiyo wewe unachukulia jambo na misingi gani kuhusu ama unaidili naye aje kama mwanaume? Na je, kabla hujajibu, Top Skill ameoa? Top Skill ana date? Maybe kuna watu pale wanakumezea mate na haujawapatia nafasi, hujawapa credit. Funguka roho leo uambie leo mimi niko hivi na hivi ama niko hivi, niko hivi, niko hivi.
Okay. Top Skill kitu ya kwanza atafuti, na Top Skill ukipiga simu zake, piga kwa sababu ya biashara,
Thank you.
piga kwa sababu ya business ama kukuadvise about salon industry, because ndio kazi yangu. Unaweza kuwa unafungua place yako unataka advice. Yes, product nzuri ni gani, vitu kama hizo. So only business. Top Skill atafuti mazingira yako kwa mambo za relationship wako sawa, na anashukuru Mungu na maisha yake anapenda sana ikuwe private, lakini mashallah nashukuru Mungu niko sawa, nimejaliwa kila kitu kwa neema ya Mungu.
Hujajibu?
Sijawajibu, nimewajibu already.
Yupo ama hayupo?
Mimi sitafuti, niko sawa na ala, sitafuti hata second, na nashukuru Mungu.
Lakini yupo.
Sijasema hivyo, wewe ndio umesema.
Hauwezi kuwa unang'ara hivi bro. Hauwezi kuwa unang'ara hivi na hamna mtu anaku
Sema mtu aking'ara lazima akuwe ako single.
kuna si ati unang'ara juu uko single. Lazima kuna mtu anakung'arisha.
Hapana, mimi nimeng'ara tangu nikiwa shule.
Lazima kuna mtu anaangalia Top Skill nguo imepigwa pasi, Top Skill nguo imefuliwa, Top Skill ana maendeleo hivi. Lazima yuko bwana.
Hapana.
Si mpe credit tu, ajue ajivunie mahali hapo.
Hapana, hata nikiamka asubuhi tuseme hata kama wife wako ama hayuko.
Kwa hivyo hapo.
Wife, sijasema hivyo, ndio umesema. Wife kazi yake si kufua nguo zangu, kazi yake si kupiga nguo zangu pasi, kazi yake si kusafisha kiatu zangu. Sasa alinipata kama niko sawa, alinipata kama nakula, nguo ziko sawa, mavazi navaa vizuri kila wakati. Ndio maana alinichukua kwa sababu nilikuwa mahali safi.
Top Skill mali safi.
Na
Top Skill mali safi.
kwetu mwanamke kazi yake si kufanya kazi. Oi baby kwa sababu anamleta afanye kazi, hapana. Yes, baby anakuja kazi yake ni moja.
Tuambie.
Eh?
Tuambie hiyo kazi.
Kazi ya baby.
Juu anaweza kuja akose kujua kazi yake.
Kazi
Unajua kuna wengi wanajikuta kwa ndoa na hawajui maana ndoa ni nini.
ya baby ni kutuliza mimi.
Wow.
Yes. Na vitu zingine kadhalika, si kufanya kazi.
Kwa hivyo anakutuliza.
Sijasema na mimi niko sawa, lakini kazi ya baby kwa wengine ni kutuliza yeye mwanaume yote mwenye amechukua baby.
Mungu anasaidia. Za ndani hizo, za ndani hizo shehe.
Yes, yeah. Na niko sawa mimi, sitafuti relationship yote.
So, hebu tu. Kwa hivyo umesema hautafuti, lakini wenye akili wanaambiwa usitazame, jionee.
Hapana.
So wamejijazia wenyewe.
Hata si hivyo. Ili binadamu yote, mwanaume yote duniani, kitu unapo respect zaidi kwa maisha yako, ukiruzi hiyo, wewe umeisha na relationship yako.
Asante.
Yes.
Wamejifunza hiyo ama wamelearn hiyo.
Yaani ndio wakoje ile zaidi.
So hebu tuambie, kuna uwezekano wa mtu kufanya, mwenye anafanya hii kazi kuwa na familia?
Yes.
Aje?
Unaona mwanaume yote kwa dunia, upende usipende, utake usitake, lazima uoe. Mwanaume yote kamili. Yes, huwezi itwa mwanaume kama una wife, una bibi, una watoto, una familia. Yes, hiyo na hasara ni loss. Yes, so mwanaume yote upende usipende, ukuwe maskini, ukuwe tajiri, ukuwe ukaje, kwa situation yote lazima ucreate new generation after you. Na hiyo ni majukumu yetu kama wanaume. Hivyo ndio hata Biblia inasema hivyo. So hakuna shortcut. Yes, so mtu yote ako huko anasema oh, nafanya kwa saluni siwezi oa, shauri yako. Oh, sijui nini, pesa haijakuja, hakuna kitu kama hiyo. Lazima. So siku vile zinazidi kusonga, ndio unazidi kupatana na hiyo changamoto zaidi. So wewe tu mapema, wewe anze hiyo changamoto mapema, malizane nayo kabla uzeeke.
Itabidi.
Yes. So saluni industry watu waoe, wakuwe na familia nzuri, wazae watoto, walee, hiyo ni majukumu. Yes. Kwa sababu hakuna pesa inatosha. Hata kama unapata kidogo, hizo unafanya kazi ya beauty ama unafanya salon industry, lazima ukuwe na familia. Ni muhimu na ni heshima pia. Na pia ni blessing. Yes. Unaona wakati mtu unakuwa peke yako, tuseme kwa mfano kama mimi, kuna wakati nilikuwa kijana tu mdogo anaanza maisha, si ndio? Naishi tuseme kwa nyumba yangu ya mabati pale pale, tuseme kwa mfano Kibera, nilikuwa naishi Kibera yani. Yes.
Bila nini?
Kibera yani, kuna place inaitwa Kibera yani huko kwa Kibera. Yes. So nyumba unalipa nyumba yako tuseme kama 2500 ya mabati, umeweka kwa ukuta wako na kila kitu. But hiyo wakati unakuja unapiga hatua kila kukucha. Unatoka hapo unaenda kwa nyumba ya mawe Servant Quarter, umekomboa hapo, umetoka hapo, umeenda kwa one bedroom yako, umetoka hapo umeenda kwa two bedroom. Lakini kwa kweli una amani na uko peke yako na tumbo yako. Unajua hata mama yako anaweza kupigia simu na uko peke yako akwambia umtumie pesa na ukose. Si ndio? Lakini sasa pesa upate unapata, lakini juu tumbo yako peke yako ndio unafikiria, una think wewe peke yako. But ile siku unapata watu wanakula round na wewe, pesa utapata, utakosa. Hata mama yako atakutumia pesa.
Naomba nikukatishe kidogo tu. Watu wangetaka kujua safari yako ya hii kazi ya salon, kuja pia na idea ya Top Skill ilikujaje, na pia safari yako ya hii kazi imekuwaje kufika wakati huu ambao uko umeweza kuji-own your own shop, na hata pia kujaribu kuchukua mmoja wawili kwa ajili ya kutafuta riziki pamoja, ili tuweze kupata maisha na your brothers, your sisters. Anything like that.
Ningeomba tu maybe mtu angekuwa na kwa kutia moyo yule ambaye ame lose hope na life.
Yeah.
Juu maybe kuna mwingine anafikiri Top Skill amesomea na maybe haujasomea, maybe ni talanta tu na umekuwa ukipush. So hebu tuambie pia, hebu tu kwa ufupi tu tuambie safari yako ilikuwa hivi na imeweza kufanikisha kwa njia hii na hivi ndivyo nimejikuta nimeweza kuji own my own shop na matarajio yangu bado ni hii.
Unajua mimi maisha yangu yote, hata hiyo jina unasikia yenye najiita Top Skill, hebu kuja tu hiyo Top Skill. Mimi wakati nilikuja hapa Kenya, nilikuja peke yangu binafsi. Nakumbuka nilipanda basi ilikuwa inaitwa Mawingu kwa hiyo wakati kitambo sana, kama 17 years ago. Yeah, nilikuwa mdogo sana, nilikuwa age mdogo sana.
It means uko na around.
Nimekaa Kenya zaidi ya miaka 15. So hiyo wakati nilikuja peke yangu, juu ni shida tu zinakukumba home, unaona sasa maisha hakuna, unaona na wewe tu ndio solution, wewe tu ndio kijana, so unataka kutafuta life. So mimi wakati nilikuja Kenya, nilikuja, nakumbuka nilikuja na passport, temporary passport ilikuwa ya one month, ime expire. So hiyo passport iki expire mwezi mmoja inamaanisha hakuna makaratasi, unaishi tu, na nilikuwa sijafika mwenye ID.
Okay.
Unaona? So hiyo wakati nilikuwa na mimi nimegrow, by the way, nimegrow hapo River Road Global. Yes, mimi nimegrow Global. Hapo
Ukituambia umegrow kwa Global, unamaanisha?
mimi kuzaliwa kwangu ni Uganda, but maisha yangu yote nimeishi Kenya na siishi Kenya ti
Okay, hapo kwa Global hapo umesema ulijikutaje na ama pale ulikuwa unafanya shughuli gani?
ndapo sasa ndio naenda. Mimi vile nitoka Uganda, so basi mara ya kwanza kuniweka seme, by the way, sikupanda basi kutoka Kampala direct. Hapana. Nilipanda basi kutoka Kampala kuja niweke Busia.
Uvuke boda.
Boda nivuke na mguu juu miaka yangu ilikuwa haijafika kupata ID. Kupata ID na sina kitambulisho. Na huwezi kufanya temporary passport bila kukuwa na nini? Kukuwa na ID. Yes, lazima ukuwe na ID ama uko yangu utakuwa na mzazi ndio akupee temporary passport. So sikuweza na hiyo. So nilisema wacha nikuje nifike kwa border and then pale sita cross tu na mguu. Na hivyo ndio ilikuwa. So kucross, huyo jamaa mwenye nilimwambia ni cross hapa aliniambia, "Ukijaribu kupita hapa uende Kenya bila makaratasi utafungwa." But sikujali hilo lote.
Uliweka Mungu.
Si Mungu bro, mimi ni lion.
Sawa basi.
So
Wachana nayo. It's a lion, top skill lion.
yani mimi sinanga ila ati either mimi nakuanga na maneno mbili, nikose ama nipate. Kama sitapata hizo mbili nikufe basi.
So hebu tu vile pale mwenyewe umejikuta pale kwa nini ilikuwaje pale?
Yeah, so vile nilifika hapo kwa boda, huyo jamaa akaniambia mimi naweza kuorganizia upate temporary passport bila kunini ikusaidie mahali unaenda. Pale hata ukipata ajali ama nini, at least kuna kitu wataona au unatoka mahali fulani. So jamaa nilimpea, nakumbuka nilimpea 20,000 ya Uganda, hiyo ni kama 600 kwa hiyo wakati ya Kenya. Na akanipea temporary, alimwambia tu jina zangu akaniprocessia. I think alikuwa anafanya hapo tu kwa boda hapo. So akanipea, so mimi nikapanda gari kutoka hapo ilinileta mpaka Nakuru. Sikufika Nairobi City, hapana, pesa ilikuwa inatosha.
Hata ukufika Nairobi tena.
So kufika hapo Nakuru, nilikaa Nakuru 2 days. Niliingia saluni nyingine hapo Nakuru. Hiyo saluni ilikuwa inafanya maneno ya beauty, lakini ikaweka kibanda tu fulani. Nikafanya hapo kwa one week, nikapata 2800. Nikapanda bus ikanileta Nairobi. So kufika Nairobi nilifika River Road saa 11 asubuhi. Kuna restaurant ya kitambo sana ilikuwa inaitwa Butambala Restaurant. Sasa hivi huyu mzee iko hapo. So kutoka hapo nikaingia kwa hiyo restaurant. Kauliza kuna Mganda yote anakuanga hapo. Wakaniambia hiyo restaurant ni ya Mganda. Nikasema basi nimepata usingizi sasa. Huwezi nyima usingizi na mtu wa kwenu. Sasa huyo jamaa vile aliniona, huyo Mtamba restaurant alikuwa anafanya lakini wewe naona ni mjinga sana. So huyo jamaa kuniona, unajua vile nilimwambia mzee aje kwa mimi naitwa hivi na hivi, nimekuja Kenya kutafuta job. Aliniambia kaa hapo. Unajua nini alifanya huyo mzee? Aliita polisi. Alikuwa anaitwa Mtamba, lakini nimesahau majina yake kwa. Kuita polisi, sijui Kiswahili.
Itabidi sasa tena yeye yuko na jukumu.
Sijui sasa hapo huyo karao vile alinishika mimi nilishangaa mzee hajanipa food juu nilikuwa nasikia njaa.
Fafanua.
Sijakula anything, alafu na restaurant nini. Sio mzee aliita polisi. Akasema huyo mtoto ametoroka kwao, mshikarudishe. Huyo karao akakuja akaniambia umetoka wapi kijana? Nikamwambia mimi nimetoka Uganda kwa sababu ya shida, tulikuwa hata nalia. Akaniambia so kumweleza huyo mzee akaniwaachilia. Kuniwachilia nilitembea step kama tano tu kidogo tu hivi. Unaona hakuna place dangerous kama River Road. River Road wa karao ni ngumu sana utembee kwa muda mrefu kama hujashikwa. Wanakuanga wingi sana. Yes. So nikashikwa tena. Kushikwa huyo mzee, yeye pia alisema alikuwa anatafutwa, nilitoroka kwa Butambala. Ule karao aliniwachilia, mwingine amenishika anasema lazima nirudishwe Uganda. Sio mzee kumweleza alikataa. Kukataa akanichukua akaniweka kwa basi. Na basi ilikuwa inaitwa bus station. Ilikuwa bus station ilikuwa inaitwa yes.
Hiyo bus station hapo.
So mzee akanipea huyo makanga wa hiyo gari. Akasema huyo mtoto simwachilie mpaka afike wapi? Nyumbani. Huyo mzee akasema hii basi haiendi Uganda, inafika Busia. Mzee akanipandisha mpaka huko juu kwa basi ilikuwa inaitwa Kampala Coach.
Najua sana basi yangu kuna niko na rafiki yangu anaitwa nimesahau jina kidogo, anaendesha hiyo Kampala Coach na mwingine kwa anaitwa Simba Coach. Ni kazi zangu sana.
Kampala Coach, huyo mjamaa kanishika. Ile bahati sana, huyo jamaa mwenye walinichukua kunipea yeye anipeleke Uganda, alikuwa Muganda sasa. Sasa hapo nikapata opportunity kumweleza shida gani imenitoa home, kwa nini nimetoka, vitu kama hizo. Jamaa aliniambia wewe tulia, mimi najua mahali nitakuweka wewe anze na maisha yako. Sikupeleki Uganda. Nikasema huyo jamaa ame understand situation yangu. Jamaa aliniwacha hapo mahali. Unajua mahali hapo ukitoka hapo Juja Road, hapo Juja hapo kwa kanini hapo. Unaona hapo ukiteremka River Road kidogo kuna kilabu inaitwa Roast House ya kitambo sana. Hiyo ndio kilabu imelast sana Kenya miaka mingi. Ndio kilabu zimekuwa hapo for long for long. Inaitwa Roast House. Kama unateremka hapo Ngara, kabla ufike Ngara hapo kwa bridge, hapo chini hapo.
Unafika Ngara kwa bridge. Sawa.
Unawacha njia ya kwenda police station ni Central, unateremka hapo kidogo, hapo kuna kinyumba kingine cha muhindi, alafu hapo sasa. Jamaa aliniambia tu, alinishika tu kwa kichwa, kijana shuka enda bana, utafute maisha bana, akanipeleka wapi? Hivyo sasa. Sasa hapo nikaanza kutafuta job sasa ya salon. Ambayo nilikuja na kama niko na skill, unajua kupaka polish, kufanya makucha na vitu kama hizo acrylics zile za zamani, but sasa kupata job ndio shida. Juu hata kujieleza ni shida. Ukiongea na mtu kizungu kidogo, muelewani, alafu anaona wewe ni myang. So jamaa akakuja akaniambia, Beckham, unataka kufanya nini tena? Sasa huyo jamaa alinipa namba yake, lakini sasa sina simu, sina kitu yote. So akirudi huko Kenya namuongelesha nini. So mimi usingizi yangu nilikuwa nalala hapo hapo Roast House. Si kwa basi, hapo Roast House. Nilikuwa naenda hapo nakaa kwa hiyo klabu usiku nini, kufika jioni nalala hapo na huyo soja nini. Hiyo Roast House ni kama alikuwa kambi yenye imebaki. So baadaye baadaye hapo nikakuja kutembea natembea natembea. Sasa ikafika time kapata jamaa mwingine hapa alikuwa ananunua mizigo anapeleka Uganda. Kama nikaona jamaa anakaa amejaa madoo, wacha tu nimueleze na kama atanisaidia. Jamaa alinipeanga 5000 ya Kenya. Na hiyo maisha yangu hapo ndio ilianzia. Sikurudi nyuma.
Shukuru Mungu kwa huyo anafanya tunakula leo.
Yes. So huyo jamaa kunipea 5000, kaenda Gikomba, kanunua bag, kanunua polish. Hiyo wakati zilikuwa zinaitwa Dodwell. Polish zilikuwa zinaitwa Dodwell na Tufton. Kanunua file kata nini, hivyo ndio nilipata kazi. Kaanza kupaka watu kwa soko. Nilianzianga Marikiti, nikajiandika mimi mwenyewe.
Utajiandika, Oh God.
Kaanza Marikiti sasa. Hapo wamama wanatoa miguu hapo zinanuka, amevaa raba za mkanyaga maji the whole day na mpaka nakupea mbao 10. Nilikuwa napaka polish na 10 bob. Mimi ndio wa kwanza Nairobi kuanza polish na 10 bob. Natembea Kibera, Kayole, kila mahali. Fika usiku mahali napatikana nimechoka, naenda natafuta lodge nalala. Hivyo nilikuwa nalipa lodge yangu ya kwanza kulipa ilikuwa inaitwa Tea Room, ikapo River Road. Inaitwa Tea Room, ni place inajulikana sana. Nilala hapo for 2 years. Yes, ilifika time mwenyewe akaniambia sasa silipi a day. Amenikombolesha room sasa. Na Nalipa per month. Kugeuza lodge itakuwa
Nyumba. So Top Skin, tumesikia safari yako kidogo kwa ufupi. Hebu tuambie kidogo kama wewe, kama Top Skin, kwa kijana ambaye anataka kuanza leo, na advice gani unaweza mpa? Na ushauri gani unaweza mpa?
Asigive up na asichoke, na asichoke hata kamwe, hata second, hata mtu akuvunje moyo aje, hata mtu yani akwambie aje, mwanaume lazima either uishi kwa damu, kwa jasho, kwa kila jambo lote, lazima usurvive.
Umenikumbusha kuna kitu.
Usigive hata second.
Kuna kijana pale anaimba anasema kwamba hata mkinipa wembe sikati tamaa.
Baba, yani hakuna kitu dangerous kwa maisha kukana mwanaume mwenye anaona yeye maisha yake imeisha. Huyo mtu ni dangerous ambayo mkaribie, ambayo ni mjinga kabisa. Yes. Mwanaume yote lazima upambane kwa jasho yote. Ekuwe nini, si ndio hezi kula nyasi baba. Sasa mimi hivyo ndio. So mtu yote ako huko usikate tamaa. Lazima changamoto lazima zikue, but kwa hizo changamoto unajua ukikuwa mahali kama kwa mfano ukuwe mahali ni kama shamba yote ni ya mawe, lakini unatafuta maji, si ndio? Si lazima ufound out where utapata maji hata kama hiyo shamba yote ni ya mawe, ama so lazima utoe hiyo mawe ujikamue itoke maji ukunywe.
Yes.
So mimi hivyo ndo naishi, sikati tamaa, na mtu wako huko pia yeye usikate tamaa, lazima utafaulu.
Pia kitu ningependa tuongelee leo, tushajua safari yako mahali ulianzia.
Yes.
Tuombee wote waliokutendea mema na wote waliokufanyia mabaya, pengine kushika mkono gani mahali ulihisi ndio utapata msaada, ndio maana ulienda kupata shida, lakini pengine ile shida ilifanya ikapata. Yes, huambia watu wengi, unaweza patana na dem leo ama wewe unaweza kuwa dem umepatana na mimi leo, but haujui kama niko serious na wewe ama nataka kukutumia. But one thing, bila fake usijua original, na bila original huwezi jua.
Ni kweli.
Kuna msemo hapo, sijui nani anapita hivi pia, kati ya anayekupoteza njia na anayekupa the right direction, unafaa kushukuru naye.
Mtu amekupea njia na
Kuna yule umuulizia atakupea right direction, hadi mtu wa kwanza akupea wrong direction, wa pili akupe right direction. Ni nani unahitaji kushukuru?
Mimi kama mimi ukiniuliza Top Skin, mimi nashukuru wewe mwenye amenipea loan.
Yes, juu bila wrong haungejua.
Yes, kwa sababu ya nini? Mimi nikikana mtu sipendi kupendwa.
Exactly.
Mimi napenda mtu anichukie sana. Ambayo ukinichukia ndio naganda sasa. Nikuonyeshe kweli unanichukia bado utanipenda by force mpaka ufukue wale wengine wote.
Asante sana. So tukimalizia kidogo, hebu tuambie, tunaelekea msimu wa Disemba, msimu wa Christmas.
Yes baba.
Wadada, wamama, watoto, watu wako wapatie pale audience wa African Flag News TV, umewapangia nini mwaka huu au Disemba huu wanasherehekea in weeks time? Service umewapangiaje, products nini, warembo wao watang'ara aje? Ndio mtu akikuuliza ni nani huyo anang'arisha, anakuwa na nguvu na bila aibu akisema nina
Hii Desemba ofa zenye napea wafanzi wangu, wateja wangu, kuna wateja aki wamenisupport kutoka nikiwa mdogo kabisa. Kutoka nikiwa mdogo kuna wateja nilikuwa nawapaka. Unajua niko na client wenye nilikuwa ninapaka polish nikitembea kwa street, na mpaka wa leo anakuja na mtengeneza. Yaani huyu mteja anaweza niona mpaka analia. Anasema Beckham, kama uko hivyo wa leo wewe ni Top Skin, hakuna kitu inawezekana. So nakumbuka watu wenye wamesimama na mimi. So ofa zenye niko nazo, client akikuja Desemba kusuka nywele ama akuje wakati wa Christmas, akisuka nywele nampea mafuta ya kuboresha nywele na mafuta ya kujikuna free of charge. Nampea bag, nampea lotion za kumaintain mikono zake, hand lotion na foot lotion free of charge kwa hiyo service. Nampea baga, kikapu ya kwenda kufanya shopping, anafurahia maisha ndani ya Top Skin. Yes. Na wazidi kukuja wanisupport, wasimame na mimi ambayo already washanilea. So wanilee kabisa na nitashukuru.
Maybe unajua watu, unajua tunapoelekea maybe customers watakuwa wengi, sijui umejipangaje na wasaidizi wako wa mkono.
Tuko na watu wa kutosha, timu yangu iko sawa, management yangu iko sawa, na pia client akikuja hakuna kukaa. Sasa unajua wafanyikazi tuko nao wa kutosha.
Wewe ndio unajua, sijui wengine kama
Wewe mwenyewe ndio unajua, wewe mwenyewe unajua. Waambie, hebu waambie.
mimi yangu ni kupromote tu.
Wafanyikazi tuko nao wa kutosha nafanya. Huyo anajua. So yes, hakuna, tunataka wateja wakuje kwa wingi.
Kwa hiyo nisiwapime.
Service zote tuko nazo. Wafanyikazi wako wingi, tunafanya kazi kama timu. Unajua mimi sijaajiri mtu yote hapa.
You are working like a team.
Mimi hakuna mtu nimeajiri. Kwanza mimi si boss. Hapana, mimi ni Moses.
Okay.
Kupeleka watu Canaan watimize ndoto zao. Yes, ukikuwa bosi si mzuri, bosi hawezi kufaulu.
Utajaa kifuani. Okay.
Yes, wewe unakuwa kama kushika watu mkono waweke ugali kwa meza kula wao. So mimi na kama timu na watu wenye niko nao wote karibu, na wateja tunawahudumia vizuri, tunawapa service nzuri, kila mtu ako na line yake. Kuna mtu wa kufanya dreadlocks, kuna mtu wa kufanya lines, kuna mtu wa kufanya twist, kuna mtu mwenye anadeal na product, kuna mtu mwenye anadeal na kuongea na clients kwa WhatsApp. Zote hizo zote tuko na management hiyo.
Tuko hapa Top Skill Utawala na kuna mtu maybe ako place ana feel sina time ya kufika Top Skill. Sijui kama Top Skill wako na timu ambao wanaweza tuma ground naenda washughulikia wafanye service pale.
Yes, client anapiga simu hata akuwe wapi. Tunatuma watu wanaenda wanamtengeneza service anataka.
Bora afike bei.
Mbona afike bei? Yes. Tunaenda mahali yako kote. Tunamtengeneza service, anapata service poa na kila kitu inakuwa sawa. Sisi kazi yetu ni kuhudumia client na kwetu client ako safe. Yes.
Okay, maybe naona pale kama sasa hivi naona kuna rasta inatengenezwa rasta.
Anasukwa hizo zinaitwa braids. Braids.
Braid.
Yes, zinaitwa lines mbele na nyuma braids. Yes.
Okay. So mimi nataka kuleta chungwa kangu kakae kama mmoja naona na kachungwa siwezi kosa.
Uko na kachungwa. Hapana, ufai kuleta kachungwa baba.
Lazima watu wabadilishe oil.
Hapana, ati oye.
Hapo shilingi ngapi sasa?
Nasikia
Mtu akuja na budget ya ngapi?
nywele hapa tunaanza na nywele kama ni kushuka, tunaanza na 1000 kwenda juu, 1000 kutoka hapo kwenda juu.
One service. Hebu tupe service ya 1000.
Sasa kuna kama hizo lines za kuongeza, tuko na service hata ya 400. Watoto hapa wanashukwa nywele kama anataka kurudi shule, lines na nini, na anaoshwa vizuri. Tuko na blow za watoto vizuri, mafuta za watoto, yes, na anasukwa vizuri vizuri sana, yes, na tunampaka mafuta ya kutwist nywele yake ikae vizuri.
Another service maybe.
Service zote ya so niko na product za kumeesha nywele, niko na shampoo yenye onidi conditioner, yenyewe iko na conditioner na bado ni shampoo. Niko na shampoo za dandruff, mtu kama anajikuna kichwa kuna dandruff, hairline inayasha, hizo zote mafuta niko nazo. Niko na mafuta za kumeesha nywele, niko na mafuta za mtu kama scalp yake iko dry, anataka nywele ni scalp yake kuwe sawa. Tunauza wig, tunashona bado wig, na kuna zenye zinakuja mpya bila sisi za kushona hapa, tunauza hizo zote. Haya, tunafanya makeup, tunafanya pedicure, tunafanya eyelashes, tunafanya microshading, tunafanya facial za hapo na products. Apart from hiyo tunauza dread, tuna fish dread artificial, natural, hizo zote tunafanya. Yes, na apart from hiyo niko na dawa ya walevi. Hiyo narudia tena.
Okay.
So wapige simu zangu 2 days, 1 days, 3 days. Hiyo dawa upitishi siku 3 kama hujapona, hata kama wewe unalewa kiwango gani. Yes, na ni herbal.
Yes.
Ena chemicals. Kuja dawa ya mchai na ukuja hapo yaanze kupoteza fahamu. Yes, so kuja piga namba za Top Skill, solution yako nayo. Mlevi yote home.
Hapo umesema kwamba unafanya mpaka makeup.
East Africa nzima.
Maybe kuna msanii pale unajua tunaingia katika industry, ni industry moja hii ni sanaa bado.
Yes.
Kuna jamaa pale anataka kufanya shooting, anataka mtu kufanya makeup, maybe unaweza mpa ka offer aone kama sema kulingana na budget yangu acha nikimbilie Top Skill.
Wakuje, bajeti za Top Skill zika affordable. Bajeti yangu si gharama bana. Mimi ni mtu wa chini. Yes, na bado naishi chini na bado niko chini. Wewe kuje tuwezi kosana. Mimi pesa kwangu ni deliver service na sifukuzi pesa yote. Yes, saluni zangu zote ziko very affordable, ni cheap price by the way. So mkuje na service ni quality na Top Skill alijitolea kutafuta product mahali pote pembe lote la dunia kuwaletea hapa mburudike.
Asante sana. Tumeshukuru kwa leo.
Lakini
Sawa, hata mimi nimeshukuru baba.
tunakuacha ukitupa the final thing, tuambie tuko na nini kwa duka, nini na nini, watu wakujie nini na nini na wakupate wapi. Pia leo unaweza watamkia namba pale.
Okay.
Thank you.
Top Skill anapatikana Utawala around Naivas. Top Skill, namba yangu ya simu ni 0757227909 au 0720946467. Na pia kuna namba za management, so ukipiga hizo watakueleza kila kitu, utaweza kupata Top Skill mahali anapatikana. Tuko na duka South B Shopping Center na tuko na duka Utawala. Mahali pote kuja uhudumiwe vizuri. Tuko na waxing, tuko na braids, tunafanya twist, tunafanya sister locks, tunafanya natural dreadlocks. Apart from that tunauza products, tuko na mafuta za kumeesha nywele, wigs. Apart from hiyo tunafanya facial, herbal facial na product na facial za kawaida. Ukimalizana na hilo, tunafanya spa pedicure, tunafanya eyelashes, tunafanya microshading. Hizo zote tunafanya, tunatoboa masikio, mapua, kitu yote tunataka, every service tuko na mtaalamu wa kudeliver hizo service zote kwako kama client. So mkuje na nawakaribisha sana. Nimeshukuru sana leo kuwa kwa set na nyinyi, tumediscuss a lot mingi zaidi. I think kuna kitu mmelearn kutoka kwangu na mimi pia nataka kulearn kutoka kwa kwenu. Si lazima mjifunze kutoka kwangu. Mimi pia nataka kulearn kutoka kwenu. So mwende hapo mcomment, mlike na mshare, mfollow that YouTube channel na iko na amazing mingi yenye nakuja. So nimeshukuru sana baba. God bless you. Director, na Mungu alinde wananchi wa East Africa na nawapenda sana na nimeshukuru sana kunilea kunifikisha hapa mahali niliko, mmenisupport sana na Mungu awarudishie.
Na vile vile tu pia mimi nawaambia, najua wafuasi wangu wa African Flag News TV.
Nimeshukuru.
Hii kitu hapa si unipigie mimi simu, piga huku. Mimi ni kufikishia tu, nao shida wengi wananipigia mimi.
Oh yeah, ifai mpigie director ama hapana.
Sasa mpige kwa penye service iko.
Wasipigie director, mpige namba za Top Skill ama mpigie management.
Top Skill. Pigia Top iko mahali simu kama 100 zinaingia.
Yeah. Yes.
Hapo ni wapi tunaweza pata hii, bei ni ngapi? So please sipeani bei, wacha ni wape hii taarifa kwa mapema.
Mkuje zote.
Sipeani bei ya Top Skill kwa simu. Piga kwa Top Skill wenyewe watakupa price yao.
Mtahudumiwa. Yes.
Utasikizwa. Hiyo hiyo kidogo uko nayo, Mr. Top Skill amesema atakuhudumia.
Nitakuhudumia service zote, usiogope price.
Ni mtu wa kusikiza, ni mtu wa kusikiza, ni mtu anakuelewa.
Price zetu ziko poa na service ziko poa.
In short, Top Skill nimekuja na suluhisho ya urembo East Africa. So please usikose, wacha comment yako pale, chenye kimekufurahisha support, chenye kijakubamba comment pale, tutarekebisha next time.
Na wakuje pia mnunue mashini. Mkuje mnunue mashini za kutengeneza dreadlocks. Niko nazo mingi na bei ni nzuri. Na ukinunua na kufunza free of charge.